Mwenye kiburi. Halafu utakuwa unajiakisi wewe pia, unaangalia na maisha ya mwingine ili ujue jinsi ya kumwombea. Haleluya! Kwa sababu kiburi sio kizuri. Ukisoma kwenye Petro wa kwanza 5:5 inakwambia kuhusu watu wenye kiburi watakwenda wapi. Hebu tusome pale Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5 ili tuone namna iliyo bora ya kuendelea kusaidiana kama kanisa. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 5, maandiko yanasema, vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhurumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Kwa hiyo Mungu huwapinga wenye kiburi. Kwa hiyo ili tusipingwe na Mungu, ni vizuri sasa baada ya kuelewa uchukue muda wa kujiombea, lakini pia kumwombea mwingine ambaye umepata kuona ya kwamba huenda kumbe ana tabia za kiburi lakini hajui. Huwa naambia watu kwamba unaweza ukasema mimi ni mfupi, kumbe ukienda kwa watu wafupi tena zaidi wewe ni mrefu. Au mimi ni mrefu lakini pia tena ukikutana na watu wengine warefu zaidi wewe ni mfupi. Kwa hiyo inategemea na mazingira ambayo wenzako wanakuona. Kwa hiyo wape nafasi watu wa kutafsiri, alafu wakushauri ili usaidike. Wakushauri wakuombee ubadilike. Wanishauri nishaurike nibadilike. Vile vile nikaombewe nibadilike, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi. Haleluya. Kwa hiyo tusome tabia ya kwanza ya mtu ambaye ana kiburi. Moja, hupenda kujulikana na hapendi wengine wajulikane. Sifa ya kwanza ya mtu mwenye kiburi huwa anataka yeye tu dunia imjue, kanisa limjue, ukoo umjue, familia imjue, na hataki wengine wajulikane. Haleluya. Na ndio maana labda kama mtu ana pesa kwenye ukoo wao, ana hela nzuri tu ya kufaa kuwasaidia ndugu wengine kuhusu shule kusoma, lakini hakuna haja, hawapi nafasi, hawapi msaada wa kuwasaidia hawa watu kielimu, kwa sababu anataka yeye aendelee kujulikana kwamba ndiye nguzo ya ule ukoo. Kumbe angesaidia binamu, angesaidia shangazi, mdogo wake na nani kule, ule ukoo mwisho wa siku kila mtu angekuwa na maisha mazuri. Au mtu ana ofisi nzuri, ana uwezo wa kuajiri ndugu zake au jamaa zake au waumini wenzake, lakini haoni sababu ya kuwaajiri, nia kwamba abaki kama yeye ndiye yeye. Haleluya. Mungu huwa anawapinga wenye kiburi. Sema tutapingwa kabisa, kwa sababu kama nafasi umepewa na Mungu ya kutumika au kutumikia watu, lakini unaizuilia wengine wasipate neema ile, bali ubaki peke yako kama ndiyo mtu mkubwa giant wa kufahamu bomba mbili yote, wa kufahamu labda Ilala yote, au kufahamu ukoo wako wote, kwamba kama kuna msiba kabla hajafika fulani hapa hakuziki. Na wewe unapigiwa simu, lini utakuja tupange ratiba ya mazishi? Unaambia nitakuja wiki inayokuja. Huo mwili muhifadhi mochwari, gharama ya mochwari nitalipa, lakini pia wananzengo wapeni chakula kila siku, mchinje mbuzi au mchinje ng'ombe hapo, nitakuja. Mtu anajisikia heshima sana kutukuzwa. Haleluya. Sio jambo zuri. Mungu anawapinga wenye kiburi. Tumsome Eliya. Eliya si mtumishi wa Mungu, ila Mungu alimpinga. Haleluya. Kwa sababu ya kiburi. Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Nimekwambia ni kiburi na maisha ya utumishi.